Yeah, so kwa hivyo leo tunaenda moja kwa moja hadi 255, I mean Tanzania, bongo fulani hivi. Na leo nini kimefanyika? Leo hatufanyi mziki, leo tumeenda kutafuta udaku. Wajua wabongo wanapenda udaku sana. Sasa hivi tumetoka 254, all the way from 254 tumeingia ndani Tanzania kutafuta udaku fulani hivi. Kwa hivyo actually I'm talking about Harmonize and Kajala. They have been trending for the better time this week and the other week. And sisi ni nani man? Imebidi tudunde kule na tuende kutafuta uhondo fulani hivi kule ndani bongo kwenyewe. Ikumbuke kwamba Kajala na Harmonize waliwahi kosana pale 2020 kama sijakosea. Na kisa kilikuwa nini? Kisa kilikuwa kwamba Harmonize mzee mzima wa Moshi alikuwa akimvizia mwanawe Kajala, I mean Paula Masanja. Just watch this video before we continue.
Na nimekutana na Kajala pamoja na mtoto wake kipenzi Paula. Mambo Kajala?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Paula ujambo?
Jambo, shikamoo.
Marahaba kabisa. Naona sasa mnaenda kulingana mama na mtoto.
Yeah.
Unajisikiaje?
Vizuri.
Wewe Paula unajisikiaje?
Vizuri.
Umemfanya mama kama nani? Maana naona yani unamganda hata huku uko naye.
Kama rafiki yangu wa karibu.
Unamwambia nini mama?
Nampenda sana.
Kajala, unapitia changamoto nyingi lakini leo nakuona umesimama imara, uko na hiki kitu. Hiki kitu ni nini kwanza?
Yeah, so just to let you know that actually the two, the daughter, Kajala's daughter, I mean Paula, so Harmonize was actually trying to make his strides, his shots. But then penzi lao likavurugika na hivyo basi that was in 2020, late 2020. Alafu ikawa ni hivyo sasa. Kajala basi ikabidi amemwacha Harmonize kwa sababu hangekubali competition, ushaelewa hapo hivyo. Haya basi. Alafu ikawa ni aje, ikawa sasa Harmonize ameanza kutoa nyimbo mingi sana akijaribu unaelewa, anajaribu kumwomba Kajala waweze kurudiana. Akaweza kutoa Vibaya, nadhani unaikumbuka, akatoa I Miss You, na nilipenda sana Vibaya, yani Ila sitaki kuamini, ndiyo ni kweli nilikosea, ila sitaki kuamini kwamba yani kwa lile kapu langu la mabaya hamna hata machache mema, mi sitaki kuamini hivyo. Kwa hivyo akamfanyia nyimbo kadhaa, akakuwa anamuia radhi waweze kurudiana, wayasahau yaliyopita. Alafu pia akaimba wimbo mwingine, akamtungia pia Kajala wimbo mwingine wa you, you fulani hivi, yani I miss you. Wimbo huu yani I miss you. Alikuwa akimwambia Kajala, akimwambia hey babe, I miss you. Unaona, eh? Rudi tufunge ndoa, eh? Tumuite shehe na yani rudi tufunge ndoa, I miss you babe, unaona? I miss you, I miss you. Alafu baadaye kidogo mambo yakawa sawa, akaanza kuanza kuwa close pia, wakaanza kurudisha uhusiano. Harmonize mzee mzima hadi akambuyia Kajala gari mawili haya, zote Range mbili, na pia zimeandikwa jina Kajala, yani number plate ni Kajala, Kajala 1 and 2, na ndizo hizo pia alizofanya kwa wimbo wake, magari hayo hayo ndio aliyoyatumia kwa wimbo wake wa Deka.
Basi tuliseti jamani, watu wa lighting.
Kajala 1 and
Twende stand by.
Kwa hivyo hayo ndio magari mawili ambayo aliweza kumnunulia Kajala, na pia akaweza kuiga au kutumia kwa wimbo wake wa Deka, eh? Yaani wewe unatumatumia afu unaanza kulalamika. Mimi nimeshanunua marange, nimemnunulia Kajala 1 and 2.
Na bado silalamiki na wewe unatumatumia unalalamika. Nadhani unakumbuka huo wimbo wa Deka. Alafu baada ya hapo wakawa na engagement party, yani sherehe ya kuvalishana pete iliyofana sana. Tizama video hii.
Sio zamani hivi hivi nilivyo Harmonize na everybody knows me. There was time I had no even house to sleep, sikuwa na hata sehemu ya kulala. Hiyo imekuwa ni siri yetu between you and I.
Yani hadi Harmonize kwenye hiyo party au kwenye hiyo engagement party akaweza kukiri live kwamba Kajala aliweza kumsaidia sana wakati ule ambao bado anapambana pambana kutafuta riziki, kama mambo bado hayajakuwa teketeke, kama mambo bado hayajanyoka vizuri hivi. Kumbe Kajala aliweza kumweka ndani kipindi fulani kabla jamaa hajakuwa star, kabla hajaanza kung'aa. Aliweza kuyakiri mbele yake Kajala.
Na ume keep private, hujawahi kusema popote, hujawahi kuzungumza popote. All the thing that we've been through, I believe that vitu
Make some noise!
Ilikuwa sherehe fulani hivi ya kufana sana na it was so emotional. Yani ilikuwa sherehe fulani ya kufana, mapenzi mengi, mapenzi mapenzi, mahaba fulani hivi. Na wawili walipendeza sana, wakatrend zaidi pia unajua.
Yes! Wow. Sema kiss, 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 kiss. Wow. Wow!
Wengine amani tulonayo kidogo, wanaiota tena pengine pesa sio tatizo, vipigo kati yao upendo hakuna.
I love the moment. You love the moment? I love the moment.
Wengine
Enjoy the moment. I enjoy it.
Unaona kwamba wale ambao wanajaribu kusema wana enjoy the moment ni hao hao ambao pia wamekuwa wakifurahia Kajala na Harmonize mapenzi yao yalipovurugika. Mwijaku, watu kama hao yani.
Wanaiota wala tena pengine pesa sio tatizo.
Mimi kwa kweli nilipenda sana wawili walipokuja pamoja na wakaonyesha kwamba mapenzi yao ni ya kweli. Nikasema kwamba kama penzi limekubali na ni la kweli, basi tuwaombee jameni nao pia penzi lao liweze kudumu, yani ila yaliyofanyika yakafanyika, unajua pia.
Yes! Yeah! Yeah!
Sherehe kubwa sana, ikawa sherehe fulani hivi kubwa zaidi, sherehe ilifana yani. Ikawa sherehe kubwa yani, ilikuwa sherehe kubwa zaidi. Na kila mtu aliyekuwa pale alikuwa na furaha, Harmonize mwenyewe alikuwa na furaha hadi akabubujikwa na machozi yani, machozi ya ha, jameni mapenzi yani. Haya, hivyo hivyo tu. Alafu pia baadaye kidogo Harmonize mzee mzima akakuja kutunga pia wimbo mwingine ambao alimtumia Kajala kama vixen kwenye ile video Nitaubeba. Napenda huo wimbo sana.
Yeah. Imagine uko jangwani umepotea, mchana juani
Yeah, imagine uko jangwani umepotea mchana juani.
unatembea, utokapo ni mbali, uendapo ni mbali.
Yaani nakubali sana mi kitu kimoja kwamba mi humkubali sana Harmonize kwa mistari yake iliyo laini, iliyo teketeke, imenyoka zaidi. Yaani the guy is so, you know, kila kitu kina flow smooth. Napenda na pia nilikuwa napenda penzi lao wawili hao yani.
Mara ngamia mbebaji akatokea na kukushusha mzigo lokulemea, upata fadhali.
Napenda sana mistari Mistari tibu zaidi yani.
Si kwa maneno bali
Hadi akamwambia Kajala kwamba mzigo wako ni mimi nitaubeba. Nitaubeba nifike nao salama hivi taratibu.
kwa vitendo. Oh baby twalala. Ah baby, before I close my eyes, mimi namuomba Mungu akulinde na kusimamie wendo pacha wangu mie. Eti siku hizi vipi, mbona sikusikii tena, sikusikii ukilia, sikusikii ukisema
Siku hizi tena vipi? Mbona sikusikii ukisema, sikusikii ukilia, yani umetulia tu taratibu. Kumbe mapenzi yamenoga.
nipo bize na boo, jamani, nimeshasema niko bize na baby na msalaba wake
Beba, yani
beba, nitaubeba.
Nitaubeba msalaba wake, na nitaufikisha salama fulani yani. Ilikuwa kitu fulani ambacho mimi nilipenda zaidi. Ila baadaye kidogo mapenzi tena yakavurugika. Hivi karibuni tu, nadhani wiki moja iliyopita, tukapata taarifa za kushtusha eti kwamba wawili hao penzi lishavurugika. Na afu Harmonize akiwa kwenye tamasha fulani la muziki akiperform juzi, ameweza confirm kwa stage kwamba yeye sasa hivi yuko single, hata akaweza kuwaalika wanadada zaidi ya 10 au takribani 10 wakaweze kukuja kwenye jukwaa kucheza naye. Tizama video hii hapa.
Stage, man. I wanna get some beautiful ladies in the stage, man. Don't worry. Don't worry. Don't worry, it wasn't for me, so I'm single.
Yeah, don't worry. You heard it from me. I am single. I want some beautiful ladies on the stage. Don't worry, I am single.
Single. I'm so fucking single, don't worry. Come in. Come in, come on stage. I just want to see some crazy, beautiful ladies there. No matter where you're from, come here, baby girl. Come, baby girl. Come, baby girl. Yeah, I got you.
Some crazy beautiful ladies.
Take it easy. I want more, I want more, I
Crazy one, yeah. This one is a crazy one.
want some more, I want some more.
Look at the way the guy is actually, the way he's putting on just some kind of, these are short or what is this?
I want some more. Hey, security, hey, hey, I'm talking to you. Make sure you don't touch nobody. I want to see some beautiful, crazy ladies there. Yeah, come on, baby
These are crazy ones, right? These are crazy ladies.
girl. Come on, baby
Is this the only best way to heal from a heartbreak? I
girl. I want
think I like this one.
like 10 sexy ladies, beautiful ladies, 10. 1, 2, 3, 7 more. Come, baby girl. Come, baby girl. Come on,
He requested for 10 ladies on the stage.
baby girl. Yeah, come on. This is your party, this is your daddy, right? This is your daddy, right? Take it easy, mommy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yeah. I need some 4 more. 4 more. Come on, baby girl. Come on, baby girl. Yeah, come on, mommy.
Ladies want to shine. Ladies want to use this time that the two have separated together, they use it at their advantage.
Come on, baby girl. Yeah, I like that. Come on, baby girl. Yo. Oh, big booty. That shit is big.
They are crazy ladies. I didn't know Tanzania can have such crazy ladies.
Oh, man. Hey. Yeah. So maybe at the moment Harmonize should be thinking of something. He should always be, always gaining from a such thing, when something bad happens, you have to gain from it. Make a lot of music. This time maybe, just tell her you want her. You do anything, right? It's a moment to create content, to create music out of this situation. Yeah. Or just remind her you miss her again.
I miss you.
Yeah. Imekuwa kubwa zaidi na yani ni memories fulani ambazo mimi mwenyewe personally siwezi jua kilichofanyika, ila wenyewe wawili wanajua na tutakuja kujua baadaye. Imekuwa kubwa zaidi. See you on the next one.